Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu sana kwenye mjengo wa KB TV. Bila shaka huu ni Pima Swaga, niko ndani ya mjengo wa KAKA BENJA TV na leo tunaenda kuzungumzia mambo machache tu kuhusiana na maisha ambayo yanatutokea, ambayo yasha kututokea na ambayo yanaendelea kututokea. Bila shaka niko na KB ndani ya mjengo wa KAKA BENJA TV na leo tunaenda kupiga story chache tu kuhusiana na mambo yanayohusiana na vijana zaidi sana. Tuna base kwa upande wa vijana.
Mm.
Kwa hiyo usisahau kubonyeza button nyekundu iliyo hapo chini ya video ili uweze kusubscribe kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka KB TV, na bila shaka unaweza ukaacha ujumbe wako wa comment hapo chini ya video baada ya kutazama video hii ya, na vile vile unaweza ukashare tu linki kwa rafiki yako, ndugu yako, jamii, ili naye aweze kupata fursa ya kuweza kusikiliza clip hii. Asante sana. E bwana, mambo vipi?
Ah, fresh fresh, Amani Maswaga, Pima Swaga, habari gani huko?
Salama salama, huku mambo yako fresh. Na leo Jumapili, unajua tumeshatoka kanisani na tupo home tuna chill sasa hivi. Of course hali ya hewa iko fresh upande wa huku. Vipi upande wa huko, mambo yakoje huko?
Ah, hali ya yoko fresh kabisa, fresh kabisa, iko fresh, tunamshukuru Mungu kabisa.
Ya kabisa kabisa, naona leo kama jua imechomoza hivi, ila nje kuna baridi kidogo.
Ndiyo, ndiyo kabisa, kabaridi kapo kapo kidogo kidogo, si unajua tena kipindi cha winter hiki. Ndio hivyo tu.
Ya. Inabidi hata ukitoka nje inabidi unavaa sweta kidogo, au sio?
Ndiyo kabisa, sweater, weather like that.
Asante sana, asante sana. Vipi, twende kwa upande wako. Kwa hii ni true story ambayo tunaenda kuzungumzia sasa hivi.
Ndiyo,
Kuna maswali machache tu nataka nikuulize KB, kwa wewe kama wewe, vitu gani ambavyo vishawahi kutokea kwenye maisha hauwezi ukasahau zaidi sana?
ndiyo, ndiyo. Ah, vitu ni vingi lakini tu vichache ndo nakumbuka kumbuka, si unajua, lakini vile vikubwa kabisa ndo nakumbuka kumbuka, kama nilivyokuwa mtoto kipindi nilianza soma kabisa, kipindi niko shule, kulikuwaga mwa style hivi, yani ukigusa lisikio unaanza soma darasa la kwanza.
Mm. Ndio,
Unaona hicho kitu kabisa, kipindi chetu hicho, unaona hawataangalia kama una miaka 6, hawataangalia kama una miaka 7 au vipi, ukishindwa tu kugusa sikio, unaona, ukishindwa tu kugusa sikio hauingii kabisa, haujakuwa mkubwa.
ndio, yeah. Ausome hapo haingii kabisa.
Unaona, hiyo ni mambo ambayo yenyewe nakumbukaga sana.
Ndio,
Bado ningali mtoto, nilikuwaga na miaka 4 5 hivyo, unaona hicho kipindi kabisa kuhusiana na shule, mimi sikugusaga sikio hadi nikakuwa na miaka 6 ile niko nashindwa kugusa sikio, akasema hapana, unaona, huyo ana miaka 6 anabidi tu aingie darasani.
ndio,
Unaona, nilikuwaga nashindwa kugusa sikio, sijui kwa nini, lakini unakia kuta mtoto
ndio. Yaani ilikuwa pale ukigusa sikio kama ipiti mkono ufiki, wanakurudisha home.
wanakurudisha kabisa, wanasema huyu mtoto hatuta
Unakuja unarudi tena mwakani tena, kama ukishindwa kugusa sikio tena unarudia home.
unarudia home kabisa, yani hawaangalii vya miaka hapo, ndugu yangu.
Sasa tuambie ilikuwaje, yani kipindi ulianza kusoma darasa la kwanza mpaka jinsi ukaendelea, sasa ilikuwaje? Vitu gani ambavyo uliweza kukutana navyo, changamoto zipi, na yani vyote kwa ujumla unaweza ukatuambia hapa?
Changamoto ambazo nilipata shule kipindi niko mtoto, mimi kabisa shuleni sikukuwa mtu ambaye mwenyewe nilikuwa napata wa kwanza, hapana, wa pili, wa tatu, unaona.
Mm.
Hizo ni changamoto kubwa ambazo mimi nilizipata kwa niliwayaga unaona, nilikuwaga mtu ambaye mwenyewe nilikuwa napata nyuma sana. So unajua tena huku kwenye mnasoma na watoto wenzio, unakia kuta mtoto wa mwenzako wa mama wanakuja kuta mtoto wa, yani mtoto wa jirani amepata wa kwanza, wa pili, wewe ndio unakia kuwa wa 20, unajua kule wanafunzi ni wengi, wanafunzi 56, unakia kuwa mwanafunzi wa 40, wanafunzi 10 wamekosa, wewe ndio ule wa 40 wa kupata.
Ndio, ndio,
Unaona, hiyo ni changamoto ambazo zenyewe zinikuta sana, somo la kwanza, la pili, la tatu, lakini somo la nne, la tano nilianzaga kujifunza, unaona, na nyumbani hivyo wananiambia eti sitakula ugali nini, ilikuwa inanitokea sana, unaona, na nikaanza jifunza na matokeo yakaanza kuwa fresh, lakini nilikuwa najifunza, unakumbuka zile kipindi yani huko ndani kwa sababu napenda tu upate mbele, yani unasinzia, lakini niliwahiaga kutia hadi, unaona, niko najifunza, niliwahi kutumia vitu vingi, unaona, kwa kujifunza kwangu niliwahiaga kutumia maji ya baridi.
ndio. Hadi miguu kwenye bafuni ya maji pale, unaweka kwenye beseni.
Na ndio natia miguu kwenye bafuni ya maji nini na nao kwenye uso kila saa, au si unajua zile godoro zile godoro, kitanda cha godoro, unaenda kata bule dude unatia huku juu ya nani huko ya jicho huko, kwa sababu yani waanze kutikisa tikisa, unaona.
Yeah, ndio,
Yani bro, Kipindi hicho yani sikukuwa vizuri sana kivile kishule, lakini kwa kujifunza kwangu na bidii nilianza kufaulu wa kwanza, wa pili, lakini nilihangaika sana kuanza pata hizo sehemu.
Mm. Ndio. Safi sana, safi sana. Vipi we Benja kama Benja, yani hakukuwa ule mtu akuruka dirisha?
Ndio.
Tunajua pindi mtu anasoma kwenye primary mara nyingi watoto walikuwa wanatoroka zaidi sana. Vipi wao walikuwa wanatoroka darasa siku moja, alikuwa nakuta vitu kama hivyo?
Mimi kabisa kabisa mimi shuleni nilikuwa msikilivu, lakini nilikuwa mfanya fujo kidogo.
Mm.
Yaani nilikuwa mtu ambaye mwenyewe napenda kuuliza sana mwalimu, hata kama anajua kitu napenda kumuulizia mwalimu, anaona kama ni usumbufu hivi. Unaona? Na pia nilikuwa na yani kuchokoza chokoza wenzangu nini, kutania sana, unaona?
Mm.
Unaona ile ndani ya shule labda
Vipi hakuwahi kumpasua mmoja, pasua moja na kibao, yani hakuwahi kupiga mmoja kibao vipi?
kipindi hicho kabisa
Mm.
haijanitokea, haikunitokeaga. Nilipaswaga moja tu somo la nne nilipaswaga moja na kichwa kabisa.
Tuambie basi ilikuwaje kipindi hicho hadi ukapita kumpasua yani?
Huyo jamaa unajua jamaa alikuwa anajitia kama ana akili sana, na tulikuwa nakaa nao, alikuwa anaishi D1, mwingine alikuwa anaishi V1.
Mm.
Mmoja alikuwa anaitwa Mwilambwe Mwenge, mdogo wake Atana.
Mm.
Unaona, mdogo wake Atana Olivier sasa hivi ashakuwa star sana Marekani huko.
Mm.
Unaona,
Ah, ndio ndio.
dogo anajua kucheza mpira tena, ana body nzuri ya kucheza mpira, fashion nini, unaona.
Fashion.
Sasa huyo dogo alikuwa kama na akili sana. Kulikuwa mwingine mtu alikuwa anaitwa Lukingama Mbele, unaona. Hivi sasa hivi yako VE huko.
Ndio. Kinga mabele.
Huyo dogo sasa sisi tulitumikaga vitu vyetu tushamaliza. Huyo dogo naye alikuwa na akili kweli. No, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa na watu wa akili tu, kwa sababu shuleni sisi wote tuna akili, lakini akili unajua zinapishana.
Mm.
Unaona? Zile akili za shule nini.
Mm.
Na mimi sasa nilikuwa nakaa na wale wadogo wale wa rafiki zangu. Sasa huyo dogo alinisumbuaga sana. Tunamaliza kutumika, mimi nimepata 8, yeye amepata 9. Ule dogo Olivia amepata 9.5 hivi. Unaona? Sasa ule dogo akasema eti, yani kwa nini umepata 8?
Mm.
Unaona? Yani haukuwa unastahili kupata hiyo 8 hiyo. Si ndio nikamwambia na wao kwa unastahili kupata hiyo 9. Si ndio dogo akanisukuma.
Mkaanza mchana hapo.
Dogo alishtukiaga kichwa kimoja kikali sana. Lakini hiyo yote ndo siku yenyewe nipiganaga tu shuleni.
Ah,
Yaani sikupiganaga tena kabisa.
vipi kwa upande wa mwalimu alipokeaje kipindi hicho, yani kipindi hiyo situation inatokea, mwalimu ilikuwaje yani? Aliwacharaza wote viboko au vipi?
Mwalimu alikuwa mwanamke, alikuwa Madame Kabote, mamake ya Kabaso, mchezaji wa Alliance, unaona.
Mm.
Na Kabaso sasa hivi ashakuwa mwalimu wa Amitié, unaona.
Ndio,
Ule mama alikuwa mpole sana, alituitaga tu pale mbele akatuambia eti mwache hivyo, sio vizuri, hivi sitavipeleka kwa nani, nyinyi ni warafiki, unaona. Na wanasemaga kama urafiki hamjapigana kwa utoto, haujakolea bro. Nakwambia hadi sasa hivi sisi na wale wa jamaa tuko warafiki hadi hivi bro, yani tunachangia kila kitu.
ndio.
Unaona?
Ndiyo, ndiyo, asante sana, asante sana. Bila shaka hii ni true story. Hapa niko na Kaka Benja ndani ya building ya Kaka Benja TV. Ya, bado tunaendelea na stori zetu hapa.
Asante sana.
Vipi sasa kipindi unaanza kubalee, unaweza ukatuambia changamoto gani ambazo ziliwahi kukuta kipindi unabalee, yani pale unakuwa sasa Benja anakuwa kama Benja sasa. Ilikuwaje? Tuambie kidogo hapa.
Pazuri kabisa, pazuri. Asante sana mtangazaji wangu Amani Maswaga, ni maswali mazuri sana ambayo uko nayo na kukubali sana kwanza kwa maswali yako. Unaona? Yaani nakwambia, yani kipindi ambacho naanza balee ndugu yangu nilijaribu kila kitu.
Mm.
Unaona hapo ndio kuna kuwaga naharibikia mtoto kujaribu kila kitu. Lakini nilijaribu, unaona, nilijaribu mambo mengi, unaona, nilijaribu mambo mengi, mara hiki mara kile, lakini nilishukuru Mungu nili stuck kwa nilibakiaga kwa kipaji kimoja mpira, nilichezaga mpira na nilijaribu sana.
Ndiyo. Mm.
Si unajua mtu akibalebalea unaona zile yani anapenda penda, anatongoza tongoza, havikosagi hivyo, unaona?
Ndio.
Mtu kama anabale, unaona.
Ndio.
Sijui kama utaniulizia huko zaidi, lakini nilikuwa sana kwenye mpira, yani ndo, yani na ukaramusi mwingi mwingi kidogo kidogo, lakini nilikuwa sana kwenye mpira kabisa kipindi na bale.
Ndio. Sasa vipi kuhusiana na yani kuhusiana na michezo ambayo ulikuwa ukicheza hicho kipindi una balee, yani hakukuwa mtu wa sijui unatoka nyumbani asubuhi unarudia jioni, vitu kama hivyo vilikuwa kutokea?
Kabisa hiyo kipindi kabisa nilikuwa nafanya kipindi niko na miaka 8, 9, 10, 11, 13, 12. Hicho kipindi kabisa nilikuwa natoka nyumbani, yani ni kuamka tu, unaona unachukua mnavuma mipira zile, unaona wanaita mipira vigaba.
Mm,
Unaona unaivuma unaivuma, unamaliza, unaona mnaenda huko mkikuta watu mnaita mechi, mkifanya hivi mnaita mechi.
mm,
Yani unakia kuta yani unakia nyumbani usiku umeshachafuka yote, dada yako hivyo ambaye mwenyewe anakufuliaga manguo anakusema, mama yako akija kama alikuwa kwenye mahangaiko huko akija anakuja kusema sana, mara unaambiliwa yani ukichafua nguo kesho utaenda zifua mwenyewe kwenye mtoni huko.
mm.
Unaona, sasa hivyo vitu vilikuwa vinanitokea sana, vilikuwa vinanitokea sana ndugu yangu, kwa sababu unakuya kuta hiyo miaka 8 kwenye midodo, kwenda kwenye mabumba, unaona, yani vitu vingi sana, unajua vile vya kutengeneza tengeneza vile vimatope unatengeneza mtu nini, yani ni vitu ambavyo wenyewe siwezi sahau katika maisha yangu.
Ndio, ndio.
Unaona, ni vitu ambavyo wenyewe yani hata sasa hivi wale warafiki zangu ambao wenyewe tulikuwa nafanya navyo, yani nawakumbukaga sana, wakina Jibe, wakina Juvenali, Joakim, Primo, nani Ino, Maluda, Lencho, ni wengi sana, ni wengi sana.
Ndio.
Unaona, Fabien ashakuwa mchezaji wa D1 sasa hivi, Luba mchezaji wa D1 sasa hivi, wakina Ilembo wanachora sana hivyo kipindi hicho, ananisaidia kuchora, nampelekea nani devoir ya nani ya kuchora, ndo nini ile ya kuchora mtu nini kwenye masomo, ananichorea.
Mm,
Unaona, na kipi unaona, hivyo ni vitu ambavyo venye siwezi sahau. Sasa
mm.
kipi
Asante sana. Hii ni true story ambayo inatolewa na Kaka Benja. Tuko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV. Kwa hiyo hata nikuulizie tu hasa kipindi unakuwa unafukuzia watoto, yani najua unajua nini namaanisha
Ndio, ndio.
ya kipindi hasa Benja kama Benja unakuwa na ingilia ingilia watoto.
Nafukuzie.
Sasa changamoto zipi ambazo zinaweza kukuta na ilikuwaje kwa mara ya kwanza we kuanza hivyo, yani mara ya kwanza kwenda kuongea na mtu ambaye uko na hisia naye ilikuwaje?
Amani Maswaga, mtangazaji wetu wa Kaka Benja TV, uko vizuri sana ndugu yangu. Sawa sawa.
Asante sana ya.
Kama mimi ndugu yangu, yani nakumbuka kipindi fulani tulikuwa natembea na akina Ilembo, Juvenali, mimi, Primo, Lencho, unaona ilikuwa watu wengi kabisa ambao wenyewe tulikuwa tembea nao kipindi hicho.
Mm.
Yani kipindi nafukuzia fukuzia, unajua kulikuwa kipindi cha mabarua barua hivi, unaandika barua unampatia Juvenali au Ilembo au Lencho au Primo, uende mpatia nini, unaona mnakusanyika kwa pamoja kumwandikia mwanamke mmoja barua.
Ndio.
Yani mawazo ya kila mtu, penda upendaye, asiyekupenda achana naye. Nilitamani maji yani nani utamu wa sukari kama utamu wa uji kama nini na nini, unaona hivyo vyote tulikuwa naandika kama usukari nini kama sukari nini na nini, unaona.
Mm. Ndio.
Yani ndio ilikuwa na changamoto, unampatia barua ule jamaa anaisoma, mnaisoma kwa pamoja, hapo fresh hapo ndugu yangu naua, unaona unaandika kule d'après Kafula Inter, unaona d'après Primo, d'après unaona Lencho, unaona Kaka Benja, unaona hiyo ni mambo ambayo yenyewe alikuwa tutokea na ni mambo ya kitoto tu, si unajua.
Mm.
Yani siku moja yani ikanitokea sasa, Ilembo akaenda mpatia dada fulani barua anaitwa Penina, unaona huyo Penina sasa hivi yuko Marekani, alikuwa anaishi G1 pale, unaona alikuwa anaishi G1 karibu karibu pale na Methodiste Ini.
Mm. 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 Ulikuwa ni barua yako ambayo ulikuwa unamwandikia msichana huyo.
No comment.
Okay, sasa ilikuwaje hasa kipindi Ilembo alienda kupatia hiyo barua? Kwa hiyo tuambie kwenye true story ya niko ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV na ni true story, niko na KB TV mwenyewe anatoa true story ambayo haijawahi kumtokea kipindi bado mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo Kaka Benja, unaweza ukatuambiaje? So ilikuwaje kipindi Ilembo alienda kumpatia huyo msichana hiyo barua? So ilikuwaje? Funguka kidogo.
Kipindi ambacho alienda mpatia barua, si unajua kilikuwaga kipindi cha hizi nani hizi juices zinavuma vuma hizi wanaitaga J kule kwetu J, unaona tukajitahidi sana.
Mm.
Ilembo alimuombaga mama yake 100 hivyo, unaona Ilembo akamuomba mama yake 100, akadanganya eti ya kwenda nunua makalamu, unaona za kuchorea, kwa sababu Ilembo ana kipaji cha kuchora sana, Unaona, sasa hivi ni mchezaji wa D1 kabisa, ni mchezaji wa D1.
Mm. Mm.
Unaona, D1 anachezea D1, lakini sasa hivi pia anachora, lakini alimwombaga mama yake 100 Ilembo akachukua akaandika barua akanunua J.
Kipindi hicho juisi zinauzwa kwa 100
Zinauzwa ya 50 50, lakini ile ya 100 ndo kali ile.
na 50 50.
Ile ya 100 ndo kali.
Ah, ile ya 100 ndio ilikuwa kali kipindi hicho ya.
Yani akanunua ile akaandika barua
So tunazungumzia kambini Nyarugusu.
ya Nyarugusu huko, yani akanunua akakunja ile barua nini na akatile nani mle, akasema eti hii ji ni ishara ya upendo kwa sababu, na akatia na embe akatia na embe ndani mle.
Mm. Mm.
Ile embe tulitoaga kwa ndugu yangu rafiki yangu Lukingama Mbele wa Kuvea ambao wenyewe nilizungumza, unaona. Unaona, ndio tulitoaga akatupatia, tukakunja mle, unaona, tukaenda kwenye dirisha ya masomo kwa sababu yeye alikuwa anasoma jioni, sisi tulikuwa tunasoma asubuhi.
Ndio.
Na yeye alikuwa somo la tano, somo la nne, sikumbuki vizuri. Unaona, tukaenda pale mimi akina Juvenali, unaona Primo, Laurent Lencho, unaona tuliwaga wengi sana. Ah, wende mpatia, wende mpatia, wewe wende, wewe wende, wewe wende. Siku hiyo tukamkuta mwanamke anatiliwa kwenye magoti shuleni.
God.
Ah, mwanamke alisikia aibu sana bro, lakini ni utoto tu. Tukaenda tukafanya mkakati wote pale. Lembo ndo alikuwa mwenye anazoeana naye sana, akachukua ile barua akaitupa ndani, akasema mko ji, mko ji humo, mko ji, mko na maembe, unaona, kwa sababu ilikuwa nani tulitiaga kama kinani fulani hivi kiboksi fulani tukampatia sisi kumpatia mwanamke alifunguaga akaandika, wende mwambia hivi, wende mwambia hivi, nashukuru kwa ji yake na nani yake, lakini
Mm. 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 Lakini sasa ilikuwaje?
lakini
Tuambie basi, lakini ikakuwaje sasa?
akasema lakini nina mpenzi wangu anaitwa Shukuru, Shukuru Elendela wa Jean kule juujuu kule Shukuru, unaona Shukuru, oh, no, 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 Shukuru au Michelle, Shukuru au Michelle, kuko hao wawili, Shukuru au Michelle, kwa sababu Shukuru na Michelle walikuwa marafiki sana, na hao jamaa kipindi cha utoto yani walikuwa wanapenda sana, yani walikuwa warafiki sana kabisa, lakini Shukuru alikuwa anapendana, alikuwa anampenda, yani ndo hivyo, unajua utoto, unaona.
Ndio. Yeah.
Unaona, kipindi tuna balee nini, lakini Ilimbo alifanyaga kila kitu, mtoto akaingia nani, ndo chenye nakumbuka zaidi sana, unaona, nakumbuka zaidi sana.
Ndio. Mm.
Na pia ni mambo mengi hivyo vya mabarua nini. Siku moja mwanamke fulani akabanwa na barua na baba yake nini kama hivyo, anampelekea mwanaume, unaona, yani akabanwa hivyo.
Mm.
Hiyo kipindi kabisa ikakuja kesi kabisa nyumbani nini, unaona, marafiki zangu akapata hiyo kesi kama wanaharibu watoto, wanaharibu mtoto wa watu, yani asomi, na ilikuwa haijatokea hata kama hawajaongea na huyo mwanamke au nini.
Mm.
Unaona, ni mambo mengi tu ambayo yetu tulipitia kama hivyo, na sasa hivi labda tuuliziane vya sasa hivi inaweza kuwa vizuri zaidi. Ndio mambo ya utoto nilipitia ya machache tu, ni machache lakini ni mengi sana ndugu yangu. Amani Maswaga, mtangazaji wetu wa Kaka Benja TV.
Asante sana, asante sana Kaka Benja, na hii ni true story. Niko na Kaka Benja ndani ya mjengo wa Kaka Benja TV.
Mm.
Bila shaka wewe mtazamaji usikose tu kusubscribe na kulike na kuacha ujumbe wako wa comment hapo chini ya video, na unaweza ukashare pia linki kwa rafiki yako ili naye aweze kupata taarifa mbalimbali kutoka KBTV. Na huyu ni P Maswaga.
Mm. Salamu.
Niko na Kaka Benja TV. Vipi sasa kwa upande, yani kwa sasa hivi sasa vipi, kipindi ulikuwa mdogo hadi kwa sasa hivi umekuwa mkubwa, sasa vitu gani ambavyo unaweza ukatuambia, unaweza ukafungua kwenye true story ambavyo hauwezi ukasahau katika maisha yako, unaweza ukatuambia hapa kwenye.